Sema umezingua bwaksi.
Yaani nimezingua nini?
Wewe unalala sana, kuna mambo yanaendelea wewe huyajui.
Mambo gani sasa? Yaani hapo naomba niambia kuna mambo unanichanganya. Niweke wazi ndugu yangu.
Nikuweke wazi wapi? Wewe si unalala? Yaani chumba hichi na chumba hichi na chumba kile wewe usipate habari.
Habari gani?
Sasa sikiliza, ngoja nikupange. Hapa kutakuwa na bonge moja la dundo, sio la nchi hii.
Dundo hapa.
Wewe uliza tu hivyo hivyo meno kwa mbeke na kati yote unaona yako nje. Hapa kutakuwa na dundo hapa.
Ah wewe. Sema kweli bwana.
Sio mtaa huu, Vikindu nzima.
Dundo hilo.
Dundo itasimama.
Sasa unaposema dundo lazima kuwe na sababu ya kufungwa dundo. Sababu zipi zimepelekea mpaka dundo kufungwa?
Kuna mtu anaolewa.
Sasa nani huyo?
Kausinde anaolewa.
Kausimbe huyu huyu? Huyu huyu Timo Ubanda?
Wewe uliza tena mara mbili mbili.
Ah jamani.
Ndo nakwambia hivyo nakupanga.
Chini masiara.
Watu bea bea sasa hivi mtaani huko.
Mchele sasa sawa, inaweza ikapita ndoa ila mchele upo.
Hivyo unaona wewe timu banda mchezo wale wala wanajipanga. Yaani kuhusu ubwabwa ni mwanzo mwisho unaambiwa.
Kweli. Kwa tunakula asubuhi, mchana na asubuhi yake.
Wewe unaambia mwanaume anakuja kuchukua mzoga wake, Kausinde naye demu kwanza. Ndio hivyo hivyo tu.
Una majungu sema.
Majungu wapi masufuria?
Sasa hiyo ndoa ambayo siku inafungwa, sifujo zitakuwepo.
Hello. Vipi?
Freshi shega ai.
Shega. Ai, hui.
Imeisha baba.
Baridi mwanangu, vipi?
Freshi.
Vipi kama kaa?
Kama kawaida.
Baridi.
Freshi.
Unaona huko? Sikia mwanangu. Nasikia mnapiga piga story sijui nani anaolewa. Nani huyo mwanangu anaolewa alafu unashindwa kuniambia mwanangu sana.
Kwa hiyo unamaanisha wewe hujui linaloendelea lolote hujui?
Kuhusu nini? Sasa kitenesi. Hivi ningejua ningekuuliza kweli.
Ah babu, tuachie kutetia hapa.
Alafu wewe sikia. Wewe unajua kabisa huu sio timu yetu. Inakuwaje mnakaa hapa mnapiga story? Inakuwaje?
Kuna ndombolo hapa ananipangilia kule za Makindo.
Sawa, nani anaolewa?
Si dada yako?
Dada yangu.
Ndio namaanisha Kausimbe.
Ah, mwanangu acha masiara. Kausimbe anaolewa? Huyu Kausimbe nilomwachia mimi sio? Acha masiara mwanangu.
Kwa hiyo unamaanisha hujui?
Mwanangu mimi sijui.
Acha kutekia babu.
Haki ya Mungu naona mchanga. Mimi sijui chochote. Wewe, yaani hizo taarifa ndo kwanza unanipa wewe. Wewe hizi taarifa umezitoa wapi?
Ambayo hilo swali nauza mimi tunabidi tumuulize huko kwa sababu mwenyewe nimekuja hapa ameniita sema, "Oa, njoo nikupangilie nini? Nikupangilie ndombolo." Kwa mimi hapa nimesikia hii anipangilie ndombolo za Makindo ambapo mchele upo tunakula asubuhi, mchana na asubuhi yake.
Sikia nikwambie, huyu shida yake tantalila nyingi. Huyu akae na kitu kichwani, sijui umeelewa.
Ah. Ndio.
Na hata kama hizi taarifa amekupa huyu, ujue kabisa hizi taarifa zishakuwa za zamani. Yaani lazima mtaa mzima kila mtu anazo hizi habari. Huyu achana naye, ushaelewa? Sema nini? Wewe fuatilia kisha kupa hizo data wewe niambie. Lini tunapiga mpunga?
Au vipi?
Mpunga si upo? Basi shega.
Ana tunakula asubuhi, mchana na asubuhi yake.
Ah.
Mchele wa kumwaga.
Kwa hiyo hapa hapa mwanangu tunauka dundo.
Hapa hapa.
Ui, shega.
Imeisha baba.
Baba hili. Kwa tunapiga dundo ile ile mwanangu. Mwanangu wanalewa hapo kwenye ubanda hilo. Hatari.
Hatari baba.
Sema nini mwanangu utanipangia au sio?
Mimi nitakukolu.
Sema ali.
Afu unazingua wewe.
Bali.
Sasa Mungu mimi nazingua nini?
Wewe unazingua.
Sasa mimi nazingua nini? Mungu umekuja hapa umenipanga au kuna moja mbili tatu.
Asa kwa nini unitaje kwamba mimi ndo nimekwambia hizo habari?
Tatizo mimi sio mnafiki na ule ndo maana alipokuja moja kwa moja kwa sababu ili jambo wote tunaongea hapa wote ni wanaume. Kwa hiyo ili jambo inabidi liwe wazi.
Sema umezingua kinoma mwanangu. Siku nyingine sikupi habari zangu. Wewe habari bado hata za moto bado mimi sijazimalizia kuziongea. Wewe umeenda kumwambia afu unanitaja kabisa mimi ndo nimesema. Mimi maswala hayo si mind ujue box ujue. Kuna siku tutazinguana ujue.
Kwa hiyo mwanangu ndo umesusa au umepani? Oa. Timu kisichana. Timu kisichana.
Ujue dharau miti mkisichana ndio nini? Alafu unazingua ujue box. Ujue kuna siku tutakuja kugombana. Mimi nakupa habari bado za moto kabisa. Anakuja bwege wako unamwambia. Tolee ujinga.
Mjomba sema mjomba, mjomba unachamba.
Balaa!
Samahani dadangu, kuna mdada nilikuwa namuulizia.
Sijui atakuwa anaishi hapa, ni mweupe hivi, mrefu kidogo. Aliniambia anaitwa Mwana.
Oh, Mwana. Ni kweli Mwana alikuwa anaishi hapa. Alikuwa anakaa chumba kile pale. Ila kwa sasa hayupo.
Atakuwa ameenda wapi?
Kwa sasa amepata mume, ameolewa.
Ameolewa?
Eh.
Hivi nyinyi wadada kwa nini mnakuwaga waongo sana? Kwa nini mnashindwaga kuzungumza ukweli? Yaani mtu unamfuata, unamueleza shida yako, anakudanganya. Na hii yote ndio inasababishaga watu kufumaniwa. Hii yote inasababishaga watu kuuliwa kwa sababu ya kuto kuzungumza tu ukweli. Kwani mtu ukimwambia kuwa una mume wako atakufanya kitu gani? Atakulazimisha? Kwa mnatengenezea sifa mbaya wanaume?
Una maana gani kusema hivi?
Ni hivi dada yangu, nilikutana naye Mwana. Kutokana na muonekano wake jinsi alivyo, moyo na nafsi yangu ukatokea kumpenda sana. Na nikajaribu kuzungumza naye akanielewa bahati nzuri. Na tukapeana mpaka namba za simu. Na isitoshe akanielekeza mpaka sehemu ambayo aliyopo. Lakini baada ya hapo nampigia simu, simu yake haipatikani. Kwa hiyo kutokana na ramani nayo alionielekeza, nikaona niweze kuja hapa kumuulizia. Sasa nashangaa kuniambia wewe kuwa Mwana ameolewa na ana mume wake.
Ina maana wewe ndo mwanaume yule ambaye unataka kumuoa mara ya kwanza?
Yeye ndio mimi.
Mwenzio nimepata mchumba, nataka kuolewa.
Eh. Pole sana kakaangu. Baadhi ya wanawake ndivyo tulivyo, lakini sio kwa wote. Wewe kuona ulivyoniona mimi na ustaarabu wangu na upole wangu, siwezi kuwa mke kwako.
Sijakuelewa una maana gani?
Kama hautojali, ningeomba mimi niwe mke wako.
Labda nikwambie kitu kimoja tu. Mimi nahitaji mwanamke ambaye anayemjua Mungu. Mwanamke ambaye atakayesimama imara katika ndoa yake. Lakini isitoshe, mimi nyumbani naishi na kaka yangu. Na kaka yangu ana tatizo la ulemavu wa macho. Kwa hiyo nahitaji mwanamke ambaye atakayenitunza mimi pamoja na kuitunza familia yangu. Maana ya kwamba mimi ninapokuwa sipo, kaka yangu apate mtu wa kumhudumia, hususan katika swala la chakula. Kwa hiyo kama utakuwa uko tayari na umeridhika kuhusu hilo, nitafurahi sana kwenye hilo, kwa sababu kiu yangu mimi ni kupata mwanamke aliye bora, mwanamke anayemjua Mungu. Umri wangu kama unavyouona kwamba tayari umefikia wakati wa mimi kuwa na familia yangu, umefikia wakati wa mimi kuepuka zinaa. Kwa hiyo kama uko sawa sawa, haina shida.
Kwa sifa ambazo umezisema hapo, mimi zote ninazo. Sijisifii, lakini actually ndo niko hivyo yani. Yaani hapa ndo nyumba ya huruma, nyumba ya kujali, pia nyumba ya kupenda. Kwa hivyo basi utakuwa umepata mke bora sana.
Basi mimi nashukuru sana kusikia hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema tuiogope sana zinaa, na sihitaji kuwa hivyo. Ndio maana nataka haraka sana niweze kupata mwanamke aliye bora. Kwa hiyo naomba tubadilishane mawasiliano. Unaitwa nani?
Naitwa Zamu.
Mimi naitwa Kiweba.
Nashukuru kufahamu.
Tutawasiliana.
Wewe vipi? Miwangu wangu nakimbia mibio kama unakimbiza mwenge. Kulikoni?
Tena nyamaza kabisa. Nimetumia sana nguvu zangu nyingi sana kukupata. Nikadhani nitakuta upo kawaida, kumbe ushapiga hivyo vitu vyako.
Ha? Ha, nimekukosea nini mtoto mwanamke mwenzio?
Siku ile uliponikuta njiani ulikuja na ulokoadi wako, mkaongea mapalala nyingi, sikuwaelewa. Sasa leo tumekutana mtu hizi, mtu mbili.
Yaani wewe unamzungumzia yule dogo Bwax? Wewe kweli una akili. Unajua nini? Dogo Bwax huyu ana kelele. Na wala mimi sijamtuma chochote kile. Ila tu ana kelele. Sijui umeelewa. Alafu mimi sikuwa na shida na wewe. Mimi shida yangu nilikuwa namtafuta dalali. Sasa tulivyokutana na wewe akasema dalali wewe hapa, ushanielewa. Lakini leo mimi kwa wala sina shida na wewe kabisa.
Wewe, mimi sio mtoto mdogo kama unaotembea naye. Sijui unanielewa? Na akili zangu na mimi mtu mzima. Na siku zote timu Smart hatunaga mbambamba, hatuna vikelele vingi kama ubanda, si unanielewa? Sisi mchezo pesa, shikamoo makelele. Upo? Sasa kama siku ulikuwa unamuona yule dogo mdogo anakutongozea, leo tumekutana mimi na yeye tongoza. Wewe ulimtumia kodi wako, leo tupo wawili tu, yule dogo hayupo, nitongoze. Nitongoze.
Ai, kunitongoza hiyo kuyo. Kwa mimi sina mdomo. Alafu sichokijua mimi mwenzio siwezi kuongea. Alafu mimi mwenzio kunguru. Kutongoza tongoza sio vitu vyao. Sio umeelewa?
Na mimi nilikuwa nataka nishangae. Kuanzia wewe hadi hao ndugu zako wote mmechacha. Mwanaume mzima unashindwa kutongoza. Ndugu zako riziki hawana, hawaolewi, wapo pale wamekaa njiwe, visura vimekauka, nakwambia visura vimechacha. Sawa na sisi, alafu huja kunitongoza mtoto mzuri kama mimi. Wapi na wapi?
Ai.
Eh?
Na mimi nashanga mtoto kama wewe ulioumbika, mtoto la mzigo, eh?
Ha.
Eh bwana, mimi yako lakini sio mambo yangu. Sikia nakwambia, mimi wala sina shida na wewe na wala sina ugomvi na wewe. Alafu sisi ni timu tofauti. Mimi timu Ubanda, wewe timu Kismati. Yaani nini mimi ugomvi na wewe? Ai.
Mimi nikadhani mtu wa maana, kumbe ni chavi chavi tu wa plastiki ambaye hatembei wala hawashi. Lo, mjalana, mwanaume mzima akitembea na mwanaume wa maana. Wewe si bwana katembea na chizi mwokota makopo.
Mimi wanaume basi, mimi mwenyewe hata sielewi nipo jinsia gani. Sijui mvulana, sijui mwanaume, hata sielewi.
Sasa sikia nikwambie, acha shobo. Kama umeshindwa kuongea basi tumia hela, eh? Una shilingi ngapi?
Kwa hiyo basi sina kitu, sio nitakutafuta.
Hapa umechina. Simu Vismart OG. Lo, mshenzi wewe.
Sema mtoto anataka huyu. Yaani mtoto anakalio, yaani kama akafunga mizigo kule nyuma. Alafu kweli mimi hapa kama chavichavi. Chavichavi tena ule chavichavi eti anasema chavichavi wa nini huyu? Chavichavi wa plastiki. Yaani sisogei wala sitembei. Sawa lini nitakutafuta nitapokuwa sawa. Yaani wewe una bahati wewe. Una bahati leo nimevesha vitu vyangu. Eti ningekuwa sijavesha, ningekuonyesha mimi kama malumbano au mimi nani. Sasa baridi.
Nifungie hivyo viuzi.
Wewe,
Ha, kiweba huyo.
habari yako?
Nzuri mambo.
Safi. Nashukuru kukuona hapa kwa maana huu mguu ulikuwa ni wa kwako.
Yaani nashukuru na mimi pia kukuona. Maana afadhali nimekuona. Nina jambo kubwa la kuongea na wewe.
Jambo gani?
Unajua ndio siku ile tuliongea vizuri tu. Na mimi ni kweli ile jambo ninania nalo. Lakini kama vile nafsi inanisuta ni moyoni mwangu. Unajua mwana sio ndugu yangu ndio, lakini mwana mimi rafiki yangu. Yaani tuko timu moja. Kwa hiyo nimeona kama vile yani nikishare naye mahusiano ataniona mimi jau mwenzangu. Kwa hiyo yani nafsi yangu yani inanisuta kiukweli. Naona kama vile ni gaili.
Sasa wewe hapo shaka yako ni nini?
Na isitoshe umeshaniambia kuwa yule ni mke wa mtu na tayari ameshaondoka kwa mumewe. Sasa kitu gani ambacho kinachokufanya wewe uwe na wasiwasi?
Ni kweli, lakini mwenzangu nimeingia tu na woga. Ila kama unanihakikishia usalama, haina shida.
Zamu, tayari kuku ameshaingia katika tundu lako. Usipate sababu ya kumfukuza. Na pia mpishi mzuri ni yule ambaye anaandaa mapishi kwa mikono yake. Na ili chakula kiwe na ladha nzuri, lazima kuwe na viungo vingi.
Ehe, na maana yeye ulisema na yeye mguu wa kwangu ulikuwa unakuja nyumbani kwangu. Ulikuwa na shida gani?
Sasa hayo ndo mambo ya kuzungumzia. Sababu ilionifanya mimi ninyanyue mguu wangu na kuja kwenu ni jambo moja tu. Nilikuwa nahitaji sasa kupanga mipango itakayokuwa imara na thabiti ili tuweze kufanikisha hiki ambacho tunachokihitaji. Kwa maana ya kwamba ili tuweze kuoana lazima tuweke posa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kufahamu familia yako ili niweze kuleta posa.
Kumbe jambo liko serious kiasi hicho. Basi haina shida. Mimi wazazi wangu wako mbali. Ila kuna baadhi ya ndugu zangu wako hapa mjini. Labda nikupe tu mawasiliano yao.
Sawa, itakuwa ni heri.
Hivyo. Basi nikutakie mchana mwema.
Sawa.
Dada, samani. Samani, tunaweza tukazungumza kidogo? Okay, sawa. Mimi naitwa Malumbano. Almaarufu anapenda kuniita mzee wa ai. Unajua nini dada? Kiukweli macho hayana panzia. Na macho siku zote yanapenda kuona vitu vizuri. Yaani sikufiche wala nisiongee unafiki. Wewe ni mzuri sana dadangu. Yaani ni mzuri, yaani pisi iliyonyooka. Kiukweli mimi nimetokea kukupenda.